السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الغر الميامين، ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، عن جندب بن عبد الله البجلي رضي الله عنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم حدث أن رجلا قال: والله لا يغفر الله لفلان، فقال الله تعالى: من ذا الذي يتألى علي ألا أغفر لفلان، فإني قد غفرت لفلان وأحبطت عملك، أو كما قال. رواه مسلم. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, dakika hizi chache tutajifunza hadithi moja miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuone faida gani inapatikana ndani ya hadithi hii. Hadithi ya sahaba anaitwa Jundub bin Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu wa arda. Alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza maneno haya: inna rajulan qala wallahi la yaghfiru Allahu li fulani. Bwana mmoja katika watu waliopita zamani alizungumza akaapa kuwa Allah hawezi msamehe mtu fulani, yani kulingana na madhambi yake yalivyo mengi, kulingana na madhambi yalivyo makubwa aliyoyafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema baada ya kauli hii aliyoisema huyu bwana, qala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye alizungumza kumjibu, man dha alladhi yataalla alayya alla aghfira li fulanin, ni nani huyo anayeapa kwa ujeuri kwamba mimi siwezi msamehe fulani. Fa inni qad ghafartu li fulanin, basi mimi namjulisha kwamba nimemsamehe mja wangu huyo fulani. Wa ahbattu amalak, na amali zako nimezipomosha, yani nimezifuta amali zako zote, huna chochote. Ikiwa ulikuwa na mema umeyafanya, basi uanze tena. Hadithi hii ameitaja Imam Muslim katika sahihi yake. Shurahu alhadith, walioisharehesha hadithi hii na wanazuoni katika kuizungumza hadithi hii maani na maqasid yake, wanasema hadha alhadithu yubayinu iddata masaila muhimma, hadithi hii inafafanua masala mengi muhimu, lakini sisi tutaje tu baadhi yake, pengine mambo matatu. Awalan, jambo la kwanza, la yajuzu limuslimin an yaqula li akhihi walau mazihan wallahi la yaghfiru Allahu laka, haifai kwa Muislamu kumwambia ndugu yake Muislamu aape kwamba wallahi wewe Mwenyezi Mungu hakusamehe, hata kusamehe, hata anaposhuhudia maovu na madhambi makubwa anayoyafanya mtu huyu, ni makosa Muislamu kumwambia neno hilo ndugu yake Muislamu. Ama amwambie lan yudkhilaka Allahu aljanna, wewe maisha yako haya unavyoishi na madhambi haya unayofanya, Mwenyezi Mungu hawezi kukuingiza peponi. Au pengine amwambie wallahi sayudkhiluka an-nar, kwamba mimi naapa sayudkhiluka Allahu an-nar, wewe ukifa Mwenyezi Mungu atakutia motoni. Haya ni maneno ya makosa, kwa sababu neno hili utakapolizungumza ni miongoni mwa yale unayosema ala ghairi ilm, huna uhakika nayo, huna ukweli nayo. Aljannatu wannaru Alkullu tahta almashia, pepo na moto, hivi vitu vyote viko chini ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mwenyezi Mungu ndiye mwamuzi kwamba pepo nimpe nani na nani muingize motoni. Kwa hivyo unapozungumza kwamba wewe fulani hataingia peponi, umezungumza neno ambalo si la kweli wala huna uhakika nalo. Na miongoni mwa madhambi ambayo sheitani huwapoteza wanadamu na huwasukuma kwenda kupata hasira za Allah, moja ni hilo, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, muzungumze juu ya Mwenyezi Mungu mambo msiyoyajua. Kwa hivyo ulama hapa wanasema jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anatufundisha haifai kwetu an najzima li ahadin bidukhuli jannatin au narin, tumwamulie mtu kwamba huyu ataingia peponi au ataingia motoni, illa man shahida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahu bidhalik, pengine mtu ambaye Mtume mwenyewe alimtolea ushahidi kama wale watu 10 waliobashiriwa janna, au Ukasha alipoomba ajaliwe ni miongoni mwa watu wa peponi, Mtume akamwambia wewe utaingia peponi. Kwa hivyo hapa hakuna makosa, lakini wewe hufai kuapa na kuzungumza hivyo, kwa sababu Allah anasema yudkhilu man yashau fi rahmatihi, yeye humuingiza katika rahma yake anayemtaka. Thaniyan, jambo la pili ambalo ulama waliosharhisha hadithi wanasema haifai, yani Muislamu ambaye yeye ni multazim bidin, ameshika dini vizuri, ana msimamo mcha Mungu na ameyaacha yote ambayo ni maovu. Hadha rajulu salihu la yajuzu an yahtaqira ahadan min almuqsirin almudhnibin. Mcha Mungu huyu pamoja na wema wake na ibada zake anazozifanya, hafai, ni makosa kumdharau yoyote katika wale ambao wana kasoro fulani katika dini au wanaofanya madhambi, yeye hafai kuwadharau, ni makosa. Au an yandhura ilayhim bi'aini al-izdira, au kuangalia kwa jicho la dharau, kuona hawana maana yoyote. Wa an yandhura ila nafsihi bi'aini at-ta'dhim wal-kibri wal-i'jab, na yeye akawa anajiona ni mtu mkubwa, ni mtu ana daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni walii katika auliya illah. Akawa sasa imekuwa ni majivuno, anamdharau yeyote, pengine hata akipishana naye hampi salamu, au pengine kukaa naye mahali hawezi kukaa, kujumuika naye. Ulama wanasema hivi ni makosa makubwa, na hili utakapokuwa unalifanya ujue ni moja katika ambalo litakuangamiza, min mujibati alhalak, ni miongoni mwa yale ambayo yatasababisha maangamivu kwake. Na ndio ulama wanasema rubba ma'siyatin awrathat dhullan wankisaran khairun min ta'atin awrathat ijaban wastikbara. Wakati mwingine dhambi ambalo atalifanya mja, dhambi lile likamletea unyenyekevu kwa Allah, yani akajuta, na kila anapokaa anakumbuka lile dhambi, akawa mnyonge, akawa ana mbembeleza Allah amsamehe kila mara. Basi ni bora kuliko taa ambayo mtu ataifanya ibada inamsababishia kiburi na majivuno, kujiona yeye wa maana, kujiona yeye ni bora sana. Tutaona masahaba wangapi ambao walikuwa wema, lakini walikuwa hawaamini nafsi zao ni watu wa peponi. Umar bin Khattab anasema lau siku ya Kiyama wamekusanywa wanadamu wote katika ardhi ya Mahshar, kutoke tangazo watu wote wanakwenda peponi isipokuwa mtu mmoja. Umar anasema la dhanantu anna dhalika alwahid ana dhalika alwahid, dhana yangu ingekuwa mimi ndiye yule mmoja aliyebaki anaenda motoni. Kwa hivyo haifai kuwadharau watu kwa sababu wewe una ibada. Thalithan, jambo la tatu ambalo ulama wamelizungumza, la yajuzu li ahadin, la yajuzu li muslim taqnita ay insani, ni makosa, haifai kumkatisha tamaa mtu yoyote, hata kama anafanya madhambi anafanya nini, hufai kumkatisha tamaa, umwambie kwamba wewe hutapata rahma ya Allah, husamehewi, wewe huingii peponi, wewe ni mtu wa motoni. Ni makosa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana kwamba sisi tuwe mubashirin, muyassirin, la muassirina wala munafirin. Yatakana tuwabashirie watu mema, tuwalete watu karibu na Allah na rahma ya Mwenyezi Mungu, tusiwakimbize. Na tujue kwamba ndugu yangu Muislamu, yale mema unayofanya hakuna uhakika wewe wajua yamekubaliwa, ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huenda ukamdharau yule ambaye ni mtu mbaya, ukamkatisha tamaa na rahma, kumbe yeye ndiye atakayeingia peponi, wewe ukienda kwingine. Ushahidi wa haya tunayozungumza ni hadithi aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kana rajulani fi bani Israila mutawakhiyain, kulikuwa na watu wawili zama za Bani Israila wanapendana kwelikweli, walikuwa na undugu wa ajabu zaidi, waliotoka tumbo moja. Fakana ahaduhuma yudhnib wal akhar yajtahid fil ibada. Mtume anasema ikawa mmoja kazi yake ni kufanya madhambi, hashughuliki na mambo ya dini wala ibada, hajali amri yoyote ya dini. Na mwingine alikuwa masha Allah ni mtu mustaqim, ameshika kwelikweli amri za Allah na ibada, ana bidii. Fala yazalu ar-rajulu al-mujtahidu yara al-akhara ala dhanb, huyu mcha Mungu kila mara anamuona mwenzake anafanya dhambi, ikiwa si dhambi hili anafanya lingine, na yeye anamwambia aksir, acha kufanya madhambi, tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haya madhambi yatakuangamiza. Lakini yule bwana habadiliki. Faraahu yawman ala dhanbin, Mtume anasema siku moja akamuona anafanya dhambi katika madhambi yaliyo makubwa. Dhambi lile likamshtua sana huyu bwana, na akaona sasa huyu amekwisha. Akamwambia, wewe mara ngapi na kukanya na kupa nasaha usifanye madhambi, na mpaka sasa umefikia kufanya haya unayoyafanya. Wallahi la yaghfiru Allahu laka, mimi naapa na kuhakikishia wewe Mwenyezi Mungu hakusamehe wewe, huingii peponi hayo unayofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faqubida arwahuhuma au faqubidat arwahuhuma, faqabada arwahuhuma, Mwenyezi Mungu akatoa roho zao. Fajtamaa inda rabbil alamin, zile roho zao zikakutana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Rasulullah, faqala Allahu lilmujtahidi, Mwenyezi Mungu akamwambia yule mcha Mungu mwingi wa ibada, akunta bi aliman au kunta ala ma fi yadi qadiran, wewe ulikuwa unajua uamuzi wangu juu ya mja wangu, ama wewe una uwezo wa kulibadilisha lile ambalo mimi nitalifanya? Kisha baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akamgeukia yule mwenzake ambaye alikuwa akifanya madhambi, akamwambia idhhab fadkhulil jannata birahmati, nenda uingie peponi kwa rahma yangu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akageuka upande wa pili kwa yule mcha Mungu alikuwa na ibada nyingi, akamwambia malaika idhhabu bihi ila an-nar, mchukueni huyu mwende naye motoni. Hadithi hii imetupa dalili ya kutosha kwamba wewe hufai kuyazungumza maneno haya kumwamulia mtu. Usifanye pepo ni yako, una milki nayo wewe, bali pepo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yoyote ibada zake hawezi ingia peponi ila kwa rahma ya Allah. Mtume alizungumza akamwambia masahaba, mja haingii peponi kwa amali yake, bali kwa rahma ya Allah. Wakamuuliza, hata wewe? Akamwambia, hata mimi, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, pengine Mwenyezi Mungu alifinike na rahma zake. Nasaha hii ni nasaha muhimu sana kwangu na kwako wewe unayenisikiliza, na ujaribu ujumbe huu ufikishe kwa mwingine. Farubba muballighin aw'a min as-sami', wakati mwingine yule atakayefikishiwa ujumbe huwa anaupokea vyema kuliko yule aliyesikia. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa ila liqa'in qadim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.